Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ambayo Marioo kaweza kuiposti hapa akiwa na Paula kwenye mayachi huko wanaenjoy wanakula burudani. Na hapa huyu akaja akasema kwamba hapo huna cha kumtambia Rayvanny kaka. Unapomwaga naye pia alimwaga. Huyu akaja akasema kwamba alimwaga ila hakumpa mimba. Omari kamwaga na mimba juu na kitoto juu, unachekesha oho. Kwa sababu kwamba mahusiano ya Paula na Rayvanny ni miezi 11 ila Marioo wanakaribia. Huyu akaja akasema kwamba afadhali yeye anamjua ex wa Paula. Anasema kwamba wewe wako akamwagiwa na nani au ujinga tu. Huyu akasema pia kwamba aha, kumbe ngoma ni jiji hiyo. Huyu akasema pia kwamba naye alimwagiwa na ex wake jamani. Huyu akasema pia kwamba wanaume kama mabinti siku hizi. Kwa sababu kwamba ujinga mtupu, huyo demu wako na yeye kamwagiwa sangapi? Wivu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba haina mkombo wewe, kwamba haina mkombo wewe. Wewe uliye naye ili ulimkuta bikra. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba mimba kitu gani wewe? Anasema kuwa na mwanamke ambaye amepitiwa na wanaume wengi sio mchongo kabisa, ni aibu. Raha ya mwanamke ukute kule chini 0 kilomita. Huyu akaja akasema alo, kwa sababu kwamba nimechoka kujificha, mimi ndo Amara, sorry simu imejitouch. Huyu akasema pia kwamba mwaka huu tarehe 31 mwezi wa 5. So huyu manake Marioo hapa pia ameweza kuuliza kwamba wewe ex wako uliachana naye mwaka gani? So huyu hapa anasema kwamba aliachana naye mwaka huu tarehe 31 mwezi wa 5. Alafu kapata demu mbovu kakomaa kama ngozi ya goti. Alafu mwanaume haja move on, bado anampeleka kikaragosi wake sehemu tulizokuwa tunaendaga, wanachekesha. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi unayo, maana unawafuatilia kweli kweli. Of course anaonekana huyo anawafuatilia sana, kama hadi anajua kwamba wanapelekana sehemu ambazo walikuwa wanaenda wote, maana yake it means kwamba bado anamfuatilia. Naona bwana. Oh, huyu akaja akasema kwamba mimi ex wangu nimeachana naye mwaka huu na sina shida naye, nisha move on. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hello, unachekesha wewe. Huyu akaja akasema kwamba tulioachwa mwaka 2023 tujuane hapa. Huyu akaja akasema tupo, kwa sababu kwamba nipo, kwa sababu kwamba pole mwae, kwa sababu kwamba Disemba 22 shwa, alafu kimya tu, no taarifa, ila asante Mungu niko fiti nao. So huyu hapa anasema kwamba alipigwa chini bila hata taarifa, maskini ya Mungu shwa. Unaona bwana. So anasema lakini anamshukuru Mungu yuko fiti sasa. Hana shida, hana papala, mtoto kanyoka. Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi niliachwa bila hata kupewa taarifa. So huyu hapa pia mwingine ameachwa bila kupewa. Watu wanaachwa bila kupewa taarifa kwa nini jamani? Watu wanaachwa bila kupewa taarifa why? Huyu akaja akasema kwamba pole mami, mimi nimepiga simu night akapokea mwanamke. Yo, feel hiyo pain. Hiyo pain ni balaa. So huyu hapa anasema alipiga simu usiku akapokea mwanamke. Kwa sababu kwamba kwani nami si mwaka huo huo. Kwa sababu kwamba jamani, tupeni story fupi fupi. Sasa kwamba hata sikumbuki niliachana lini na ex wangu, ila ninachokumbuka ni jina lake tu. Akasema pia kwamba sekunde mbili zilizopita nimetoka kuachana. Kwa sababu kwamba juzi tu hapo kaka Omari. So huyu hapa naye anasema juzi tu hapo toka kuachana na ex wake. Kwa sababu kwamba mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 9 Jumapili. Akasema kwamba ex wangu asiyejua kutumia rice cooker vipi, ushapona UTI? Haya bwana. So huyu hapa anasema kwamba yeye aliachwa mwaka huu mwezi wa pili Jumapili.
Mwezi wa 6 Jumapili tarehe 9. Watu wana historia zao bwana za kuachwa bwana, hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema ex retention period is hii ni 24 months. Haya bwana, sina ex mie mbichi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kama sisi ni mamba ni heri Mungu atuweke mtoni, kwa sababu kwamba wadada lazima upite kwa Wanaisraeli ndo ufike nchi ya ahadi. Huyu akaja akasema pia kwamba usiseme wadada, sema mie na wewe, kwa sababu kwamba anada banga. Anada banga. Anada banga. Huyu akasema kwamba sema tena Jaiva, siku zote mnaniona natafuta na mnapiga majungu. Jaiva napenda sana hilo dude, dude lako. Artist wa mapiano ndo wewe. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba if you are happy for them then press a button. Huyu akaja akasema pia kwamba Paula alikuwa anajipotezea tu muda kwa Rayvanny. Kwa sababu kwamba hapana, Paula alipitia kwa Vanny Boy ili kumfundisha adabu Faima. Kwa sababu kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Kwa sababu kwamba mtoto mkali, kwa sababu kwamba uncle, kwa sababu kwamba mtoto unawaka boss. Kwamba moto unawaka boss. Kwa sababu kwamba mwaka majuzi na juzi yake. Au akaja akasema pia kwamba haichukui nafasi ya daktari, mashallah. Kwa sababu kwamba mwaka jana tu mimi niliachana na mwanaume wangu. Anasema kwamba ila haikuchukua nafasi ya daktari. Kwa sababu kwamba mimi kila wiki naachana na mtu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nasubiri goma jingine.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.